Kwanza kabisa nataka niwaambie tu wana Yanga kwamba mechi ya tarehe 8 tushashinda mpaka muda huu. Ni swala la muda tu, kwa sababu kikosi chetu kimeimarika na hamna changamoto yoyote, na hata Simba pia wanalifahamu hilo. Mtu hilo swala wanalifahamu, na labda niwaambie tu Simba kitu kimoja. Wamekuwa wakijiaminisha kwamba mdhamini wetu GSM amedhamini zaidi ya vilabu 8. Na wanasema kwamba vile vilabu vyenye nembo ya GSM tumekuwa tukifunga magoli mengi. Sasa mimi naomba niwaambie tu hata wao hiyo nembo wanayo japo haionekani. Tutawaonyesha siku ya tarehe 8 kwamba hata hiyo nembo ya GSM pia nao wanayo. Kwa hiyo tutawapiga nyingi na wao, afu tuwaulize hiyo nembo nyewe mnayo? Na kama tumeutembeza bahasha hizo bahasha mmezipokea au mjazipokea? Kwa hiyo swala la goli nyingi ziko pale pale. Wenyewe watakajitahidi sana labda wapunguze tu. Ila goli kuanzia 3 zipo. Mzize Kamba lazima aingie, aziki kama kawaida, na kujichanganya hata Dube anawaweka tena. Maana ni kawaida yake yule. Kwanza kabisa kwenye vikosi, kikosi cha Simba wachezaji wanaweza kuingia katika kikosi cha kwanza cha Yanga wazidi watatu. Yaani hawazidi watatu. Kwa sababu kwanza kabisa tukianzia safu ya ushambuliaji, wachezaji wa Yanga katika safu ya ushambuliaji wametengeneza mabao mengi na assist nyingi. Kwa hiyo leo hii ukimchukua Kibu Dennis, ukimchukua na Pacome Zouzoua, utaona tofauti wao uko vipi. Unaona? Winga ukimchukua Elie Mpanzu ukamchukua na Clement Mzize, utaona tofauti wao uko wapi. Au sio? Mtu ambaye mimi namhofia sana katika kikosi cha Simba ni Ateba na Kiudi, tena kwa mbali. Hao wengine waliobaki hao wanawasindikiza tu, wanasindikiza, hamna kitu ambacho wanaweza wakafanya pale. Kwa sababu mimi kwanza na mabeki ambao ndo mabeki wa nchi hii. Au sio? Leo hii nikikutajia wachezaji walioko Yanga wanaanza first 11 kwenye timu zao za taifa. Kuanzia golikipa, beki za kati zote, namba 6, namba 8, namba 10, wote wanaanza katika vikosi vyao vya taifa. Kwa hiyo naamini kabisa Simba hatachomoka. Hayo ni maneno maneno tu, na tarehe 8 wataona kazi. Mimi niwaambie tu washabiki wa Yanga tufanye kazi kuanzia leo Jumatatu mpaka Ijumaa, tukusanye pesa za kutosha. Siku ya Jumamosi ni kula, kunywa na kufurahi tu. Tena wana bahati hiyo mechi itakuwa saa 1, itaisha usiku. Ingekuwa saa 10 mpaka kufikia saa usiku wale, yani wangekuwa sehemu mbaya sana. Kwa hiyo mimi nawaomba tu wana Yanga, siku ya Jumamosi tujitokeze uwanjani. Wale walio Dar es Salaam waende Benjamin Mkapa, wajaze uwanja, wakawape support na nguvu wachezaji. Ushindi upo, ushindi upo. Na wana Simba niwape tu pole, kwa sababu hamna namna, yani hamna namna ambavyo wanaweza wakakwepa. Kipigo kiko pale pale. Wanachotakiwa wao tu ni kuja uwanjani, waje wachukue kipigo, watupe pointi zetu 3, maisha mengine yaendelee. Kwenye swala la ubingwa hapo bado kuna utata, kwa sababu ukiangalia pointi ni chache, pointi 4 ni bado ni pointi ni chache sana. Lakini kwenye swala la kumfunga Simba, hilo mimi sina mashaka nalo kabisa. Yaani Simba kufa kuko pale pale. Yaani anachojitahidi ni kupunguza magoli tu. Lakini kwenye swala la ubingwa bado mbio ni ndefu, bado mechi ni nyingi, na siwezi kusema kwa asilimia kubwa Yanga tuna nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa, lakini siwezi kusema kwa moja kwa moja maana mechi bado nyingi na mpira unadunda. Lakini swala la kumfunga Simba kaja wakati mbaya sana, yani lazima afe tu. Kwanza kabisa imani mimi naipata kutokana na wachezaji wangu. Wachezaji nilionao mimi ni class kikubwa, hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia kitu cha pili ni uhitaji wa point. Leo hii ukidondosha point mbili, point 1, point 3 au point 2 ukidondosha, tayari kwenye mbio za ubingwa unaanza kupotea, unaanza kulegalega. Kwa hiyo Simba yeye kaja kwenye wakati ambao tunazitaka point 3 kwa udi na uvumba. Yaani kiasi kwamba hata pointi 1 sisi kwetu haina faida. Tunazitaka point 3. Licha hatu, yani tunachokitaka sisi ni point 3. Yeye amekuja wakati ambao Young Africans kwanza tumetoka klabu bingwa, hatupo kwenye mashindano yote ya kimataifa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tunataka tuchukue ubingwa huu kwa kishindo mbele yake. Na labda niwaambie tu wapenzi watazamaji wa TV kwamba Young Africans kutoka klabu bingwa, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita matamanio yetu ilikuwa ni kufika mbali. Kwa bahati mbaya tumeshindwa. Kwa hiyo zile hasira tulizozikosa kule, mimi niwaambie tu wapenzi washabiki wa Yanga kwamba Ubingwa tutachukua, na Simba yeye kaja wakati mbovu atapigwa, na niwaambie tu kombe lolote atakaloshiriki Yanga msimu huu Simba hatalichukua, iwe mvua iwe jua.